Life Philosophy Story. Mwanadamu anapoishi kuna mambo anatakiwa yafanye, lakini kuna mambo ambayo anastahili ayafanye na asifanye. Ufanye hili, usifanye hili, tenda hivi, usitenda hivi, tenda hivi, usitende hivi, kula hiki, usikule hiki, cheka hivi, usicheke hivi. Mwanadamu anaanza kufuata sheria kulingana na namna ambayo mwenyewe ameambiwa ayafuate. Mwanadamu anapoishi huwa anatenda mambo kulingana na yule mtu aliye mkufunzi wake. Kwa mfano, iwe mzazi, iwe mwalimu, iwe msimamizi wa kidini, ama mtu yeyote ambaye alimuongoza na kumwambia fanya hiki, usifanye hiki. Mwanadamu anapoendelea na maisha, kuna mambo fulani ambayo anafika anaona kwamba hiki niliambiwa nisifanye, lakini iko na msingi mwema kwa maisha yangu. Kwa hivyo kufikia hapo, huyu mwanadamu anabadilisha mawazo yake. Mawazo yake hayakui jinsi ambavyo alifunzwa, yanakuwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anataka mambo yakuwe. Pengine mambo ambayo anataka yakuwe iko na msingi fulani katika maisha yake. Kwa mfano, unaweza pata mwanadamu anatamani kuwa mtu shujaa duniani, lakini yule ambaye alimfunza hakumfunza kwa kumwambia wewe nataka uwe shujaa. Lakini kuna wale ambao walifunzwa na kuambiwa kwamba wewe nataka uwe shujaa. Alexander the Great alifunzwa na babake kuambiwa kwamba wewe nataka uwe shujaa. Lakini mwanadamu hivi sasa anafunzwa namna ya kutenda mazuri kila siku, namna ya kuishi na amani, lakini anapoendelea kuishi kuna mambo fulani huwa anabadilika na kusema kwamba mimi nataka nifanye hiki, mwanzo hiki ndiko ninachokiona ni mzuri kwangu. Anapoendelea kuishi huwa mawazo yake yanamuelekeza kwa kumwambia hiki ndiko ninachostahili kufanya na hiki ni mwiko kwangu. Kufikia hapo mwanadamu anabadilisha mawazo yake, anakuwa kiumbe kipya. Mwanadamu anaongozwa na akili zilizoumbwa na kutengenezwa na Mungu. Mungu muumbaji. Wamejaribu kunasua na kusema kwamba Mungu mwenyewe hayupo, lakini huyu Mungu ndiye ambaye anasababisha wewe uko jinsi ulivyo. Hivi sasa duniani kumetokea watu ambao wanataka tufanye jinsi ambavyo wanavyotaka wao, baadhi ya viongozi wakubwa duniani. Lakini pia hivi sasa kuna watu ambao wameanza kujifananisha na yule ambaye anayewekea akili kichwani. Kuna watu wameanza kujifanya kwa Mungu. Kuna watu wameanza kusema kwamba wao ndio Mungu. The Philosophy Story leo hii imekaa kukueleza kwamba mtu yupi huyu anayejiita Mungu na asili yake ni ipi. Kwa hivyo utaniruhusu tuanze pamoja. Life Philosophy Story. Mungu aliye juu mbinguni aniongoze na anirehemu ninapoendelea na hii simulizi. Anilinde na kuniepusha na hatari yeyote kwa yale nitakayoyasema katika hii simulizi. Hayo ni maombi nimeyafanya kabla ya kuanza simulizi la leo. Duniani kuna watu, kuna wanadamu, kuna minyama, kuna samaki, kuna maji na kuna minyama yote ambayo sijayataja. Kuna mimea. Kulingana na vitabu vya dini vinasema kwamba yuko anayesababisha hivyo viumbe vyote vitokee, wanamuita Jehova, wengine wanamuita Allah, Mungu muumbaji. Hivi sasa duniani kumetoka watu ambao wanajiita Mungu, si mmoja, si wawili, si watatu. Baadhi yao wanajiita Yesu mwana wa Mungu kulingana na vitabu vya dini. Wengine wameamua kujiita Mungu mwenyewe. Cha kunishangaza ni kwamba nikijaribu kupitia vitabu vya dini Napata inaongelea kuhusu kisa cha mpinga Kristo Masihi Dajjal ambaye basi atajiita Mungu. Inasemekana Masihi Dajjal atakuwa na mambo na atakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko mwanadamu yeyote. Atakuwa na uwezo wa kufanya mambo kama Mungu mwenyewe. Atakuwa anaamrisha moto ushuke kutoka juu mbinguni, basi na moto unashuka. Atakuwa anaamrisha udongo wakati ambapo kuna kiangazi, anakuja anasema udongo na kuamrisha toa mazao kwa niaba yangu. Mara hiyo hiyo udongo unamea, umea, unamea na unastawi na kuwa mkubwa kama mmea ambao kwenye rutuba kubwa. Hivi sasa Kanye Omari West ameamua kujitambulisha duniani, kujiita Mungu. Anakapokashifiwa na baadhi ya viongozi na baadhi ya wasimamizi wa dini, bado ako na msimamo wa kusema kwamba yeye ni Mungu. Msimamizi mmoja wa dini alimkashifu kwa kumuita kwamba unformative religious that is not supposed to be give a mind, yaani akimaanisha kuamini kwa Kanye West ni kwa dini ambayo haina msingi na haifai kuaminika hata kidogo. Kanye anaionya dunia sana kwa kuambia dunia kama basi atawatakataa kumtambua kama Mungu, atasababisha kiama kama kile ambacho alisababisha. Sasa anajitambua yeye ni Mungu kama kile ambacho alisababisha wakati wa Nuhu. Itawezekanaje afanye hivyo? Akili kichwani mwangu. Pengine hakuna ukweli fulani, pengine ni mambo tu ya wanadamu kujitambua kwa Mungu. Kanye kila mara anaposema yeye ni Mungu huwa anaingia mtandaoni na kutupiwa na kukashifiwa na kuogelea matusi makubwa. Siku moja alitoa album iliyoitwa Yeezus. Katika album iliyoitwa Yeezus kuna wimbo mmoja ambao ameipa jina I am a God. Kwa huo wimbo anarapa akisema yeye ni Mungu. Kulingana na kunukuu katika hiyo wimbo, katika stanza ya pili amerap akisema kwamba aliongea na Yesu. Na Yesu akamuuliza ni nini Yesu? Kwa maana yeye anajiita Jesus. Jesus ambalo linaandikwa na kutajwa kama Jesus mwana wa Mungu, lakini anajiita Jesus, yani yeye ni Jesus. Kwa hiyo wimbo amerap akisema hivi: I just talked to Jesus. He asked, what is up, Jesus? I say, Shiang Shele, try to spec these millions. I know you the Most High, but I am the close high. Mikasa Sofkasa, that's the Crostanosphere. I am a God, I'm a God, I'm a God. I am a God, I am a God, I am a God. I am a God, I am a God, I am a God. Akimaanisha aliongea na Yesu. Yesu akamuuliza ni nini Jesus? Akamwambia najaribu kuelekeza hawa mamilioni, na hiyo ndiyo msingi wangu katika hii dunia. Kwa hiyo wimbo kwa album ya Jesus aliogelea matusi mitandaoni sawa sawa. Mke wake kwa kuona aibu kuwa mume wake ameogelea matusi sana mtandaoni, akaingia kwa mtandao wa X na kuchapisha kusema kwamba as all of you know, my husband he has not a good memories and his mind is not at all well. Yani akimaanisha jinsi ambavyo nyinyi mnavyojua mume wangu kichwa chake si timamu, kwani akona ugonjwa wa akili. Alifanya hivi ili kuongoza na kuimarisha heshima kuelekea kwa mume wake. Mwanzo alikuwa ameogelea matusi sana mitandaoni. Mbona Kanye West ajiite Mungu? Kwanza kabisa Kanye West mwaka 2021 alibadilisha jina.
Kwa kujiita Kanye West akajiita Ye, neno lenye herufi mbili Y na E, Ye. Aliona Ye ni jina mzuri kwake, akaenda mahakamani. Baada ya kuenda mahakamani, akawasilisha ombi lake la kubadilisha jina, akatoa sababu ya kubadilisha jina, akasema, "I believe Ye is the commonly name that is used many times in the Bible." Akajiita Ye akiamini kwamba Ye ndio jina ambalo limetumika sana katika Biblia. Ye sasa si Kanye West, ni Ye. Sasa niendelee kwa kumuita Ye, ikimaanisha yeye Kanye West. Alitoa maana na sababu ya kujiita Ye. Akasema neno Ye inamaanisha yeye ni sisi, sisi ni yeye. Yaani Ye inatuunganisha sote, kwamba hakuna ambaye ni mwingine na hakuna ambaye amemzidi mwingine, kwani sisi sote tunafanana kila kitu. Jina Ye inaashiria kwamba mimi na wewe tuko yeye, so mimi na wewe ni yeye, yeye na sisi ni sisi, sisi ni yeye, na sisi ni kitu kimoja. Maana ya neno Ye alielezea kwa undani kabisa kwa kusema hata awe tajiri uwe maskini, sote ni kitu moja. Sisi na yeye ni kitu moja. Ye ni sisi, yeye ni sisi, sisi ni yeye, sote ni mmoja. Baadhi ya watu wengine waliingia kwa mitandao na kujaribu kumnasua na kumkashifu kabisa. Wengine walisema this is an abomination. Sikiliza hii.
How did you not so-called disappear? Like, 'cause that's a hell of a fight.
Because I'm God.
Because I'm God. He just said, because I'm God. This is unbelievable. This is an abomination. This is like literal blasphemy.
And anyone to disagree, I'm the God of me, and you can't tell me who I am.
Because I'm God. Na pia kinachonifurahisha, he just complete out by saying, if I'm not God, and if you doubt who am I, then tell me who am I. Yani akimaanisha kama mnadhani mimi si Mungu, basi mniambie mimi ni nani? I just told you who I thought I was, a god. Sikiliza hapa.
When someone comes up and says, I am a god, everybody says, who does he think he is? I just told you who I thought I was, a god.
Kimtu bila aibu. I just told you who I thought I was, a god. Anaashiria vizuri kabisa kwamba ni Mungu na pia anataka dunia yote imtambue kwamba yeye ni Mungu. Lo, sijui uwezekano kuna kitu ambacho anakimaanisha ama uwezekano yeye mwenyewe ni Mungu. No one knows. Pia anasema kwamba jinsi ambavyo watu walivyomkataa Yesu ndivyo yeye watu wanavyomkataa. Lo, nani ni mkweli kati ya wasimamizi wa dini kwa kusema Kanye West si Mungu na kati ya Kanye mwenyewe kwa kujiita Mungu, nani ndio mkweli? Siku moja Kanye West katika maisha yake tu ya kurap amekumbana na mambo mengi ambayo yamemwonyesha kwamba yeye ni Mungu. Mfano, kila mara mtu anapotenda mazuri, natakikana wawe na watu ambao kwa msingi wake na wengine wako kinyume na yeye. Vivyo hivyo kwake yeye.
Cha kwanza, jina Kanye West inaashiria mmoja wa kipekee. Hivyo tangu alipozaliwa jina lake pekee liliashiria kwamba yeye ni mmoja wa kipekee. Kulingana na lugha ya Kiyoruba, Kanye West inamaanisha mmoja wa kipekee anayetokea kwa mara moja tu. Hivyo si mara ya kwanza kuanza vizanga vizanga vyake, kwani hata jina lake linaashiria kwamba yeye ni Mungu. Nikirudi katika vitabu vya historia, yupo mtu mmoja ambaye alitamani duniani atambulike kuwa ni Mungu, wakamwita nusu Mungu nusu mtu, Alexander the Great. Nikirudi kwa kuamini katika dhana ya reincarnation, naweza sema kwamba huyu Kanye, huyu Ye ni roho ya Alexander ilikuja ndani yake. Lakini tukijaribu kumchungua Alexander, tunapata Alexander alikuwa ni mtu shujaa sana, kando na Kanye West. Kwa wimbo wake I'm a God anasema kwamba he's only the rapper compared to Michael. Hivyo japokuwa anajiita Mungu, anamheshimu Michael Jackson ambaye alikuwa ndiye role model wake. Kanye ako na album zaidi ya 7 hivi sasa na ako na nyimbo mingi sana. Ukitaka kuzisikiza baadhi ya nyimbo, tafuta mtandaoni Kanye West. Kwa kuashiriana na Kanye West, labda kuna kitu ambacho anakimaanisha. Kanye West anaionya Waafrika kwa kuambia Waafrika, muda ambao kulikuwa na utawala wa kiukoloni, Waafrika ndio waliopenda kukoloniwa, kwani mpaka hivi leo bado wanakoloniwa. Kanye West siku moja, kulingana na makala ya habari duniani kote BBC, ilimwalika na kumuuliza mbona alichapisha wimbo wa Kanye West kwa album ya Yeezus. Alijibu kwa kusema kwamba hakumaanisha kwamba yeye mwenyewe ni Mungu, sio yeye binafsi, kwani wimbo aliweka ili ituashirie sisi sote kama wale ambao tunaojijua kwamba sisi tuko chini, basi tujue Mungu ako pamoja nasi. Kulingana na makala ya BBC, hivi ndivyo Kanye West alivyoongea kutokana na makala ya BBC kwa kusema kwamba yeye sio Mungu, kwani alikuwa akiashiria tu ili wale wote ambao wako chini wajue kwamba Mungu yuko pamoja nao. Hivi ndivyo alivyosema Kanye West.
The reason why I made the song I Am a God is so those people that feel less than can turn it up and say it loud and embrace it for themselves, that God is inside of all of us. It wasn't about specifically me. It was about us as a race, that we are an extension of God, that we all have God inside of us.
Kulingana na makala ya BBC, Kanye West aliexplain njia mzuri sana mbona aliandika wimbo wa I Am God, ili wewe ule pale ambaye bado unajiona kwamba uko peke yako, uko na ubinafsi, basi ukajue kwamba uko pamoja na Mungu. Ndio maana akasema he is God. Hayo maneno yaliweza kuwanyamazisha baadhi ya washawishi wakubwa ambao walikuwa wakimkashifu sana Kanye West. Mbona akajisema hayo mambo? Ili kutafuta sifa nzuri na mwonekano mzuri mbele ya watu. Mbona iwe hivyo? Bado swali kichwani mwangu. Hivi sasa duniani tujue tu hakuna Mungu. Wote ambao wanajiita Mungu duniani hawajui mahusiano yao na Mungu ni yapi, kwani Mungu ni mkuu zaidi. Hata Kanye West anathibitisha hilo kwa kusema kwamba yeye alikuwa akiimba wimbo kuimarisha ni nani ndiye Mungu. Takamilisha simulizi la leo kwa kukumbusha kitu kimoja. Yeyote ambaye atakayekuja kumfuata mpinga Kristo ataelekea motoni. Life Philosophy Story.
Nakamilisha kwa kukuambia hivi. Nakamilisha kwa kupatia stori moja, japokuwa ni stori ya utoto sana, lakini yenye funzo kweli kweli. Wakati mmoja, miaka ya zamani sana, kulikuwepo na ndovu, kukakuwepo na mbwa. Ndovu na mbwa zinaishi pamoja na zilikuwa marafiki sana. Siku moja ikatokea kwa bahati nzuri, ndovu na mbwa zikashika mimba kwa muda mmoja. Ndovu ikashika mimba basi na pia mbwa akashika mimba. Baada ya miezi michache, baada ya miezi 6, mbwa akapata watoto. Akapata watoto 6. Baada ya kupata watoto, mbwa hakutaka kutulia. Akashika tena mimba, akapata watoto. Hao wamefika watoto 12, lakini bado ndovu ako na mtoto mmoja. Bado mbwa hakutaka kutulia. Akashika tena mimba, akapata watoto wengine 6. Jumla ya watoto wakakuwa watoto 18. 12. Mbwa amepata watoto mara 4. 6, 6, 6. Imeshakuwa mara 24. Hivyo kwa muda huu mbwa ana watoto 24. Ndipo akaenda kumtembelea ndovu na kuanza kumkejeli kwa kumwambia, ndovu rafiki yangu, wewe inakaa hiyo si mimba, kuna ni tumbo imefura. Kwani ungekuwa na mtoto? Je, ona mimi sasa, hii ni mara ya 4 nimeshashika mimba, nimepata watoto wamefika 24. We bado uko mahali pale pale na tumbo lako limefura tu ukitegemea mtoto mmoja. Hivi uko na mimba kweli? Ndovu mwenye busara sana akaamua kutulia tu na kuwa kimya. Baada ya muda mfupi, ndovu akamwangalia mbwa na akaangalia watoto wa mbwa na akaanza kucheka. Zile papi ziko 10, kwa mfano zile papi ziko 24. Ndovu hana mtoto hata mmoja, ukumbuke na mara ya kwanza alishika mimba kwa muda mmoja. Ndovu mwenye busara akamuuliza mbwa, watoto wako wanakufaidi nini? Mbwa akatulia kusikiza maarifa ambayo ndovu alikuwa anayatoa. Ndiposa ndovu akamwambia, mimi nina mimba na hii mimba yangu siku nitakapoitoa dunia itajua kuna kitu kimeshuka duniani. Dunia itajua kuna uzito fulani umeongeza katika dunia. Watu watakuwa na mheshimu mwanangu, kila wakipita njiani mwanangu akipita watasimama ili kumpisha yeye apite kwanza, ndipo wao wapite. Watu wengi watatoka katika manchi za mbali, Marekani, Uingereza na nchi tofauti tofauti, ili waje kushuhudia jinsi nilivyopata mtoto mzuri. Mtoto wangu atakuwa mkubwa sana. Hata watu watakuwa wanamuogopa, si kila mtu atataka kumkaribia, wala si kila mtu atakuwa na haja ya kumpiga mawe. Kwa mfano, akijaribu kupita kwako lazima umheshimu na utulie kwanza mpaka apite. Akamuuliza, wewe una watoto wengi? Ndio, sikatai. Lakini watoto wako kila wakipita mwanadamu anachukua jiwe na kumtandika. Lakini mimi ile siku nitakapopata mtoto ataheshimika duniani kote na kila mtu atategemea kuja kumwangalia yeye ili aburudishe macho yake. Kati yangu mimi na wewe, nani mwenye faida kwa mtoto? Mbwa ambaye amesikiza maneno kwa muda akatoka hapo akiwa na aibu na akaenda zake. Hivyo katika maisha usitamani ama usitegemee kufanya mambo fulani kusudi ya kitu fulani. Kwa mfano, usifanye mambo fulani ili upuuze mwenzako. Usifanye mambo fulani ili uende kumkejeli mwenzako, kwani mwenzako ana uwezo wa kufanya jambo lingine kubwa kuliko lako. Ama wewe pia unaweza ukafanya jambo kubwa kuliko la mwenzako. Wale wa kunielewa wamenielewa. Mimi naitwa Patrick Mungei. Isha.
Life Philosophy Story.